Fullshangwe TV, habari zaidi.
Katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wazee wote hapa nchini, serikali haiko nyuma, kwani inaratibu utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee. Mkakati huu ni wa mwaka 2018-19 mpaka mwaka 2022-23. Aidha, katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wazee wasiojiweza na ambao hawana watu wa kuwatunza, serikali inasimamia matunzo katika makazi ya wazee 13 yenye jumla ya wahudumiwa 262, ambapo wanaume ni 163 na wanawake ni 100, na kuratibu huduma katika makazi 20 ya taasisi za dini na watu binafsi yenye wahudumiwa 537, wanaume 242, wanawake 295, ambapo sasa wazee hawa hupata huduma za chakula, malazi, mavazi, matibabu na msaada wa kisaikolojia na kijamii. Serikali imeendelea kuwatambua na kuwapatia familia maskini wakiwemo wazee na kuwawezesha kupata mahitaji ya msingi kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. TASAF tunaijua ni mpango wa kunusuru kaya maskini, kuna mambo mbalimbali pale, na katika mojawapo ya kaya hizi pamoja na wazee ambao walifanya kazi labda wamekuwa katika hali hiyo, wanachukuliwa wanaingizwa huku, ambapo hadi kufikia Septemba 2019 jumla wazee 680,056, wanaume 258,674 na wanawake 421,382 wamenufaika na mpango huo. Na ndio maana tunaona sera inawekwa ili waendeleze wazee. Hatutaki wazee wazeeke wakiwa maskini, lakini hawa ambao ni maskini lazima tuseme kwamba tuna jukumu la kuwafuatilia na kujua wanaishije ili waingie kwenye mipango hii ya serikali ya kuwanusuru siku zao zikatimie kama Mungu alivyopenda. Lakini sambamba na sera hii, ukiangalia na mabaraza haya wanapata fursa mbalimbali za kuendelezwa ili uzee wao pia isiwe sababu ya kuwa maskini, wawe ni watu wenye uchumi mzuri kama vijana, kama watu wengine wote, kwa sababu ujuzi na maarifa wanayo na serikali imeweka sera nzuri na mipango. Kama mlivyosikia kuhusu mikakati ya kuwalinda na kuwatunza wazee wetu, ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejizatiti kuhakikisha wazee wanafurahia uzee wao. Hivyo tunapoadhimisha siku hii ya kupinga ukatili dhidi ya wazee, ninatoa wito kwa jamii kuhamasika katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa wazee wote nchini. Tutumie siku hii katika kutafakari changamoto mbalimbali zinazowakumba wazee hapa nchini na kushirikiana kwa pamoja katika kuzitatua kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyoelekeza. Wale ambao akili na mawazo yao yanawatuma kuendelea kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya wazee, ukiwemo ukatili wa kimwili, kihisia na kiuchumi, basi wajue kuwa salamu za serikali ni kwamba mkono wa sheria ni mrefu, ni swala la muda tu. Kama sio leo basi kesho utawafikia watu hawa na sheria itachukua mkondo wake kikamilifu. Yaani mpango wa serikali ni kuzuia vitendo hivyo, lakini akatokea mtu akaasisi mpango wa kujificha, akafanya kinyemela ukatili dhidi ya mzee, akaona leo kapona, ni swala la muda tu, lazima tukushike. Labda hiyo taarifa uifiche milele, tutakushika tu, kwa sababu mifumo yote ipo, taarifa zipo, vyombo vya habari vipo, na sisi wizara tupo. Kia kila laheri katika kuadhimisha siku hii muhimu, kuhakikisha kwa pamoja tunawalinda wazee wetu wasifanyiwe vitendo vya ukatili na kulinda wasipate madhara ya kisaikolojia na madhara ya kiafya kwa ujumla, kiuchumi na hatimaye wasikatiliwe uhai wao. Wasikatiliwe uhai wao wala usinyanyase kwa namna yoyote ile, maana Tunao wajibu wa kuwalinda. Kama sisi tutakapozeeka, serikali hiyo itakayokuwepo itakapokuwa na wajibu wa kutulea na kutulinda sisi, tutende hayo sisi wenye nguvu saizi, ili wazee hawa wafurahie uzee wao katika nchi. Na kikubwa wamefanya mengi ambayo ni hazina, na mawazo yao ndiyo neema ya sisi wengine, inatufanya tuweze kuishi na kuwa na furaha, ni kazi ya mikono yao. Lakini pia kama haitoshi kwamba sio sheria tu hii ya serikali yetu na sheria za kimataifa, wakumbuke kuwa hata wao watazeeka, na haya wanayoyafanyia wengine nao watafanyiwa. Maana nguvu ya kuzuia mabaya inatokana na umoja wa jamii katika kuyakataa mabaya dhidi ya wengine. Usimfanyie mwenzio kitu usichokitaka, utafanyiwa na wewe hivyo hivyo, kwa sababu mifumo hiyo itakuwa dhaifu hivyo hivyo, kwa sababu nao umeshiriki kuidhoofisha. Kwa hiyo watu wabadilike, wajue sheria isipokupata itakupata tu kesho, lakini na wewe hukumu ya maisha itakufika, utafanyiwa hivyo hivyo. Hivyo basi, natoa wito wabadilike au wapambane na sheria ya serikali, lakini kikubwa wapambane na mkono wa Mungu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.